Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tumefika kipindi kizuri cha kulisikia neno.
Ah, c'est le moment seulement d'écouter la parole. It's a time to hear the word of God.
Basi tunamkaribisha baba mchungaji aweze kumweka mnenaji wetu katika siku ya leo mikononi mwa Bwana.
Ah, seulement, on va inviter à notre papa de prier pour les prédicateurs d'aujourd'hui.
Amen. Asimamapo baba, tumpigie makofi kwa wingi na vigeregere.
Amen. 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 Amen.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Happy Mother's Day.
Amen.
Thank you.
Today is a different day.
Aujourd'hui, c'est une journée différente. Leo ni siku ya tofauti.
It's not like usual we always do.
Haiko siku yenye tu, haiko kama masiku zingine.
We're going to do a little bit different.
Tutafanya tofauti. On va faire différemment aujourd'hui.
There is a preaching.
Kutakuwa mahubiri, il y aura des prédications.
After preaching, there is a gift for the mothers.
Après la parole, nyuma ya neno kutakuwa zawadi ya wamama. Il y aura aussi les cadeaux pour les mamans.
That you, mom who is here, don't go before the church end.
C'est pour cela qu'on demande à tous les mamans qui sont ici, ne sortez pas avant. Wamama wote wenye wako hapa, musitoke mapema kwa kuwa kuna zawadi. Il y aura des cadeaux.
Today is your day.
Aujourd'hui, c'est une grande journée pour les mamans.
I
Ni siku kubwa sana kwa mama.
was not supposed to stand here today
Je ne pouvais pas me lever aujourd'hui ici.
because it's a Mother's Day.
Singilisimama hapa leo. Juu ni siku ya wamama.
It's not a Father's Day, it's a Mother's Day.
C'est la journée des mamans. Ce n'est pas la journée des papas, c'est la journée des mamans. Sio siku ya wababa, ni siku ya wamama.
And today we have a special speaker.
Et aujourd'hui, on a notre spécial prédicateur.
He is a mother.
Tuna mgeni wetu leo mwenye atatuhubiria ni mama. Celui qui va nous nourrir aujourd'hui, c'est une maman.
She's coming from another service and straight here.
Elle vient d'une autre street. Et elle est ici. Anatoka ingine nafasi na iko hapa.
Just such love.
Angalia tu hiyo upendo.
Such
Regardez seulement cet amour.
kind of love.
Hein, seulement cet amour. Angalia tu ile upendo.
Eh? I know she's very tired.
Najua kama anachoka. Je sais qu'elle est fatiguée.
But she said, no, I will go to Swahili service.
Lakini akasema ndaenda tu kuswahili sevi, mais elle s'est décidée seulement de venir ici.
And she didn't come alone.
Elle n'est pas venue seule. Hakukuja peke yake.
She came with her husband.
Alikuja na mume wake.
Can you see?
Elle est venue avec son mari.
I think everybody know husband. You know husband.
Mais je sais que tout le monde connaît son mari. Najua kama kila mtu anajua mume wake.
And he didn't come only with the husband,
Pas seulement avec son mari, hapana tu mume wake peke yake.
but he came with the other people.
Alikuja na wengine. Elle est venue aussi avec d'autres personnes.
He came with the family.
Ah, toute la famille, familia yake yote iko hapa, jamaa yake yote iko hapa.
Wow. Wow.
Ona hiyo upendo, regardez cet amour.
What we are going to do, I'm not going to introduce all the families.
Qu'est-ce qu'on va faire? Nini ndio tutafanya? Sita karibisha tu famille yote. Je ne peux pas seulement présenter toute la famille.
But the time we want to call her here on the pulpit,
Quand elle va venir ici devant,
she going to introduce us her family.
wakati atakuja hapa yeye peke mbele njo ataeleza familia yake.
And then she going to tell us her name.
Quand elle sera ici devant, elle va se présenter elle-même et toutes les personnes qu'elle est venue avec.
But before even I welcome her.
Avant que je l'appelle, mbele nimuite.
I will introduce my bishop by myself, my bishop by myself.
Ah, je vais seulement introduire mon bishop.
Huh?
Nitamueleza tu kwanza mbele bishop wangu.
My bishop stand watch. I will introduce him by myself.
Aseme Bishop Stand Wash ni bishop wake.
Because he is my bishop.
C'est son bishop.
I will urge him to stand on your feet. But stand on your feet, stand on your feet.
Je vais seulement le demander de se tenir debout.
I will urge you to stand on your feet.
Ndamuomba tu ashimame. Ashimame tu kwa miguu yake.
So we want to welcome you, my hand.
Karibu sana baba, karibu sana. On dit bienvenue.
You are welcome. You can sit down. You can sit down. Yeah. This is my bishop.
C'est son bishop, ni bishop wake.
Yeah, he's coming on a On a Southern Missouri network.
Anatoka kule South Missouri. Il vient de South Missouri.
He's the one who's ndio mwenye anaangalia Southern Missouri yote.
C'est celui qui contrôle toute la Missouri ici. Ni yeye ndio anaangalia Missouri yote, makanisa yote ya hapa.
So mukimwona, if you see him,
Si tu lui vas, mukimuona,
well, jambo baba, in Swahili, in Swahili, in Swahili.
umusalimie tu, jambo baba, saluez lui. Lui aussi, il est notre frère.
And then now we are going to stand on our feet, all the church.
On va se tenir debout toute l'église. Tutasimama kwa miguu yetu kanisa nzima.
I'm going to please to stand where you are.
Ushimame tu.
And then we are going to welcome a preacher for today.
Tutaenda kumkaribisha mhubiri wetu wa leo. On va inviter notre prédicatrice d'aujourd'hui.
And then when we are welcome her, we're going to clap the hand.
Quand elle sera venir ici, quand elle va commencer à venir ici, tu vas seulement acclamer. Utapiga tu mikono yako na wakati atakuwa anapita huko mbele.
Madam Sten Watch, you are well, you are welcome, you are welcome.
Mama Stand Watch, karibu sana.
Let's clap the hand. And she's talking, you are welcome, you are welcome, you are welcome, you are welcome, you are welcome.
Soyez les bienvenus, Mama Stand. Soyez les bienvenus.
Let's clap the hand.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Oh, good. She's really good. Phoebe. I was glad to see that because she's
Welcome. I'm happy to be here today, and I'm so happy to be, I feel like I'm at home.
Nafurahi sana kukuwa hapa, yaani najisikia kwamba niko nyumbani.
I was asking if I should tell you to be seated.
Nilikuwa nauliza kama naweza kuwauliza kuketi.
Well, happy Mother's Day.
Heri ya siku ya wamama.
Wow. Thank you. Thank you.
I'm a mother, and I'm saying happy Mother's Day to myself also.
Mimi pia niko mama, kwa hiyo niko najiambia pia.
You are so, so beautiful, your outfit, your clothing.
Nyinyi wote mmependeza sana, manguo yenu inapendeza sana wamama.
And your pastor, that blue, she's gorgeous.
Na mchungaji, mke wa mchungaji, hiyo nguo ambapo anavaa anapendeza sana.
Yes, I think that deserves a hand clap, to clap for her. That's awesome.
Inaomba tumpigie makofi. Amen.
I feel we should be our best at church and look our best at church.
Najua kwamba kila saa tukikuja ibadani inabidi tupendeze.
This morning I preached, this morning I spoke at my home church.
Hii asubuhi niliongea kwa kanisa letu nyumbani.
I was able to be with my mother and my brother and his wife.
Nilikuwa na mama yangu pamoja na kaka yangu na mke wake.
And some of my friends that I went to high school with showed up today.
Na marafiki zangu ambapo tulisoma nao wote walifika leo.
So it's been a good day.
Kwa hiyo ni siku nzuri kwangu leo.
And God has more for us now.
Amen. Na Mungu iko na mengi kwa ajili yetu.
The story is told about a college professor,
Hii historia ni kwa ajili ya mwalimu wa college.
and he was saying there is no God.
Alikuwa anasema kwamba hakuna Mungu.
And one of the young men in the class,
Na kijana mmoja ndani ya hiyo masomo
he said, he raised his hand.
akapandisha mkono wake
He said, I'm sorry, but there is a God.
akamwambia, kuna Mungu.
And he said, I know that because of my mother.
Na akasema najua hiyo kwa sababu ya mama yangu.
He said, my mother lived a godly life.
Mama yangu aliishi maisha ya utakatifu, alinipenda na alipenda Mungu wake.
She loved me and she loved her God. So therefore, you are wrong.
Kwa hiyo wewe unadanganya.
We're going to read in 2 Timothy
Tutasoma kitabu cha Timotheo,
chapter 1, verse 5.
Timotheo wa pili.
Now, I have it here if you want to read it from here, or you want to read yours.
Yes, okay, yeah.
Okay. All right. She's going to read the scripture for us.
Kuna mweko na Biblia Swahili.
1 Timothy 1:5.
Give her the reference one more time. Give her the reference.
Oh, sorry. 2 Timothy 1:5.
Timotheo wa pili sura ya 1:5.
Yes. Yes.
Sura ya kwanza mstari wa 5.
We're going to read it in the name of Jesus.
Amen.
The First Timothy chapter 1 verse 5 says, Nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Amena.
Nous lisons 2 Timothée chapitre 1 verset 5.
Yeah.
Nous lisons au nom de Jésus. Gardant les souvenirs de ta foi sincère qui est en toi, qui habite d'abord dans ton mère Loïs et dans ta mère Eunice, et qui, j'en suis persuadé, d'habiter aussi en toi. Amen.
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 The Word of God tells us that Timothy had a sincere faith.
Neno la Mungu inatuambia kwamba Timotheo alikuwa na imani ya kweli.
A sincere faith in Jesus Christ.
Alikuwa na imani ya kweli ndani ya Kristo.
Sincere means that it was genuine and honest.
Imani ya kweli inamaanisha kwamba alikuwa ndani kwa ukweli.
And he had faith because of his grandmother and his mother.
Na alipata imani kutokea mama yake na bibi yake.
I was blessed in my life to have a godly mother.
Nilibarikiwa ndani ya maisha yangu kuwa na mama mwenyewe anamjua Mungu.
And maybe you're not a mother today,
Na kuna mara wewe hauko mama leo, lakini unaweza jifunza kutoka hii.
but you can learn from this. Today we're going to learn about a mother that interacted with Jesus
Leo tunaenda jifunza kwa ajili ya mama ambapo alikuwa anaongea na Yesu
in his ministry on earth.
ndani ya huduma yake hapa chini ya dunia.
And that was the mother of the sons of Zebedee.
Na huyo alikuwa mama ya watoto wa Zebedi.
So we need to read from the Word of God in Matthew chapter 20,
Tutasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Mathayo.
verses 20 through 23.
Mathayo sura ya 20 mstari wa, could you repeat? Sorry.
Matthew chapter 20,
Mathayo sura ya 20
verses 20 through 23.
mstari wa 20 hadi 23.
Nous lisons Matthieu 20, 23 à 24 au nom de Jésus. Et il leur répondit, il est vrai que vous boirez ma coupe, mais que pour ce qui est d'être assis à ma droite et à ma gauche, cela ne dépend pas de moi et ne sera donné qu'à ceux à qui mon Père a réservé. 24. Les dix ayant entendu cela, furent indignés contre les deux frères. Amen.
Amen. I read it in Swahili, Matthew chapter 20, verse 20, 23 to 24.
20 to 24.
Okay.
Oh, 23.
20, 20, 23, read 23. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Amen.
Mothers are great advocates for their children.
Wamama ni watu wakuu sana kwa ajili ya watoto wao.
In the Word of God, we see Mrs. Zebedee, we'll call her this morning, was a faithful woman that followed Jesus Christ.
Ndani ya neno la Mungu tunaona kwamba huyu mama alifuata sana neno la Mungu.
And the scripture we are reading this morning happened like a week before Jesus' crucifixion.
Na neno ambapo tunasoma asubuhi ya leo ilitendeka kabla ya kifo ya Yesu.
And as we read the scriptures and hear what she asked for, we think that's very bold.
Na sasa tuko nasoma Biblia tukisikia yale ambapo aliuliza Yesu, tunaona kwamba alikuwa mama ambaye ana ushujaa.
But I understand as a mother,
Lakini mimi kama mama nimeelewa,
because we want the best for our children.
kwa sababu tunatamani kuona mazuri kwa ajili ya watoto wetu.
And it doesn't really matter how old they are.
Haijalishi wana miaka ngapi.
She wanted them to succeed because she loved them.
Alitaka watoto wake wafanyikiwe kwa sababu anawapenda.
And she wanted her sons to be in the place of the highest honor.
Na alitaka watoto wake wakuwe kwenye sehemu ya ukuu.
She didn't have small dreams, she had big dreams.
Hakukuwa na ndoto ya kidogo, alikuwa na ndoto kubwa.
And I always say, if you're going to dream, dream big.
Na kila saa ninavyoambia wengine, kama unataka ota ndoto, uote ndoto kubwa.
A doctor was trying to tell his little girl that she should be a doctor just like him.
Kuna daktari alikuwa anaambia mtoto mmoja kidogo, akamwambia ukuwe daktari kama mimi.
And he told her that.
Na alimwambia hiyo,
She said, I want to work at McDonald's.
huyo mtoto akamwambia, mimi nataka nitumike kwenye McDonald's.
Well, there's nothing wrong with working at McDonald's.
Kweli hakuna kitu kibaya kutumika kwenye McDonald's.
But he wanted her to be a doctor like him.
Lakini ule daktari alitaka huyu mtoto akuwe daktari kama yeye.
He had higher hopes for her.
Alitamani huyo mtoto akuwe na ndoto kubwa.
And as mothers, we do want our children to do the best that they can.
Na sisi kama wamama tunatamani uzuri juu ya watoto wetu.
The Word of God says, what if we gain, would it profit us if we gain the whole world and lose our soul?
Neno la Mungu natuambia kwamba tutapata nini kama tunapata vitu vya dunia lakini tunapoteza nafsi yetu.
How awful would it be if our children gained the whole world and lost their soul?
Itakuwa mbaya sana kama watoto wetu wanapata vitu vyote vya dunia lakini wanapoteza nafsi yao.
Mrs. Zebedee did a good thing here. She prayed for her sons.
Huyu mama alifanya vitu vizuri sana, aliombea watoto wake.
As mothers, we should be praying every single day for our children,
Na sisi kama wamama kila siku inabidi tuombee watoto wetu.
for our grandchildren, for our great-grandchildren.
Tuombee wajukuu wetu na wajukuu ambapo atakaye kuja.
The real you comes out at home.
Mtu wa kweli wewe inaanzia nyumbani.
If a mother prays at home,
Kama mama anaomba nyumbani,
but her children never see her pray at home,
lakini watoto wake hawajawahi kumuona akiomba nyumbani,
and she could say all these things,
anaweza sema hiyo maneno yote,
but they're going to watch what she does.
lakini watoto sana sana wanaangaliaka yale ambapo wazazi wanafanya.
If a mother tells a child to read the Bible,
Kama mama anaambia mtoto soma Biblia, inabidi wakuone kama wewe mama unasoma Biblia.
they need to see you reading the Bible. If it's important, a mother tells you it's important to be faithful to God's house,
Kama mama yako anakuambia kwamba ni vizuri kukua mtendakazi wa kweli ndani ya nyumba ya Mungu, inabidi naye akuwe mtendakazi wa kweli.
then she needs to be faithful to God's house. And if a mother says God's way is the best way,
Kama mama anasema kwamba njia ya Yesu ndiyo njia nzuri,
but never talks about him during the week time,
lakini hayafanye ndani ya wiki,
that is not a good thing.
hiyo sio kitu nzuri.
In Timothy, Paul writes to Timothy in 2 Timothy, and he says, I'm reminded of the sincere faith
Na Paulo alimwandikia Timotheo, nimekumbushwa kwa imani ya kweli
that was first with my grandmother and my mother.
ambayo ilianza na bibi yangu na pia mama yangu.
In that scripture and the Word of God,
Ndani ya hiyo neno
he's saying that he had a solid foundation,
iko nasema kwamba alikuwa na msingi nzuri sana
and it was passed to Timothy.
na ilishushwa juu ya Timotheo.
Are you showing your family what's important in life?
Wewe kama mzazi uko unaonesha familia yako vitu vizuri.
It doesn't matter if we're a mother or not today, we should be showing people the way to God.
Haijalishi kama uko mama leo, inaomba kila saa tuoneshe watu njia ya Kristo.
Do you really understand who Jesus is?
Kweli umejua Yesu ni nani?
Brother Spain said this morning,
Kaka yetu alisema asubuhi ya leo,
he said one of the women that were knelt down,
asema mama mmoja ambapo alikuwa kwenye magoti,
she said, I knew of God,
asema kwamba nilijua Mungu lakini sikumjua kwa ukweli.
but I didn't know God. We all, America, know of God,
Sisi wote hapa Amerika tunajua, tunasikiaka tu Mungu, lakini unakutana wengi hawajue Mungu kwa ukweli.
but we may not know God. And that's important today.
Na hiyo ndio kitu kubwa sana leo.
It's important that you know Jesus Christ.
Kitu kubwa ni kwamba unajua Yesu Kristo.
In Deuteronomy, in the Word of God,
Ndani ya Kumbukumbu la Torati inatuambia kama sisi wazazi kufundisha watoto wetu,
it tells us as parents to teach our children, to talk about them when we sit in their house, when we walk by the way,
kuambia neno la Mungu saa tunakaa nyumbani, na watafuata hiyo njia.
when we lie down, and when we rise.
Saa tunalala na saa tunaamuka.
That is every minute of every day.
Hiyo inamaanisha kwamba kila saa na kila siku.
I'm so happy to have my family here today. I have my
Ninafurahi sana kukuwa na familia yangu leo, na nina kijana wangu
son-in-law, Doug. Doug, stand up, Doug.
Stand up.
Simama.
And my daughter-in-law, my daughter Summer,
Na pia nina mtoto wangu,
my granddaughter Haley, my granddaughter Haven, and my granddaughter Hannah.
nina mjukuu wangu, mjukuu wangu wa pili na mjukuu wangu wa tatu.
I am so happy to tell you today that they are serving God.
Ninafurahi sana kusimama hapa kusema kwamba wanamtumikia Mungu.
They've been to church today. They've already served God today.
Walienda kanisani leo na wako namtumikia Mungu.
And the Word of God says that I'm to tell them
Na neno la Mungu linaniambia kwamba mimi inabidi niwaambie
not the bad things about the gospel, because it's hard sometimes,
hapana vitu vibaya kwa ajili ya Injili,
but to tell them the good things about the gospel.
lakini kuambia uzuri wa Injili.
My daughter Summer and my youngest granddaughter Haven
Msichana wangu walikuwa kunitembelea kesho.
came to see me yesterday. I actually asked them to come and see me.
Oh, walikuja kunitembelea jana.
I had something good to tell them about what God had done.
Nilikuwa na vitu vizuri kuambia yale ambapo Mungu alifanya juu ya maisha yangu.
They might hear me say, I'm really tired and I wish people would want to go to heaven as much as I want them to go to heaven.
Kuna saa wanasikia nawaambia, nachoka sana, natamani watu wote waende mbinguni.
They hear those things.
Kuna muda wanasikia hayo mambo.
But I wanted to tell them to look what the Lord has done.
Lakini nilitaka kuonesha yale ambapo Mungu ametenda.
He's done good things for us.
Mungu ametenda vitu vizuri kwa ajili ya maisha yangu.
And getting back to Mrs. Zebedee,
Na kurudia kwa ajili ya historia ya huyu mama,
she prayed for her children,
aliombea watoto wake,
but she wanted them to be actively involved in kingdom work.
lakini alitamani sana kuona watoto wake wakitumika ndani ya nyumba ya Mungu.
I want my family to be involved in kingdom work
Nataka familia yangu wakitumika ndani ya nyumba ya Mungu,
because that is what it's all about.
kwa sababu hiyo ndio kitu cha maana sana.
Being saved this morning for everyone that's sitting here is not enough.
Kukuokoka asubuhi tu kwa watu wote ambapo wako hapa, hiyo haitoshe tu.
Coming and sitting in your seat is not enough.
Kukuja kila Sunday unaikala kwenye kiti, hiyo haitoshi tu.
Receiving blessings from God is wonderful, but it's not enough.
Kupokea baraka kutoka kwa Mungu kweli ni vizuri, lakini hiyo haitoshi.
We have to serve Him.
Inabidi tumtumikie.
We have to tell people about Him.
Inabidi tuambie watu kwa ajili yake.
I would challenge you today that this place be full next week.
Kwa hiyo nitakusukuma leo uende uwaite wengine kwa Yesu.
That people you have told about Jesus Christ that do not know Him.
Uende uambie wale ambapo hawamjue Kristo wakuye wamjue.
The first time I went on a missions trip, I went to Nairobi, Africa.
Saa ya kwanza ambapo nilienda kufanya missionary, nilienda ku Nairobi.
I've been there many times.
Kweli nimeenda huko saa mrefu.
I still do not understand Swahili.
Kweli sijue Swahili hadi sasa.
I have some words I could use today, but I don't want to embarrass myself.
Nina neno ambapo naweza tumikisha leo lakini sitaki.
So I'm just going to speak English and leave it to her.
Kwa hiyo nitaendelea tu kuongea Kiingereza.
But as I was praying, we were in the bush of Africa.
Lakini saa tulikuwa naomba huko Nairobi,
And I'll remember this the rest of my life.
hii historia naikumbuka kwa maisha yangu yote.
There was a little sweet lady that was praying in the altars.
Kulikuwa mama mmoja alikuwa anaomba kwenye madhabahu,
And if you're familiar with how they pray, they don't pray out loud and you can't see them talking. They usually get a piece of cloth
na sana sana watu wa Kenya saa
and they pray like this.
wanaomba wanakamataka nguo wanafinika tu pua yao.
And I said to God,
Na nikamwambia
I said, would you let me know what this lady's need is?
Mungu, unifunulie yale ambapo huyu mama anahitaji.
And I will never forget the rest of my life
Na kweli hii jambo sitaisahau kamwe.
the heavy burden that came on my heart.
Kuna uzito ambapo ulikuja ndani ya moyo wangu.
She was in mourning.
Alikuwa
She was hurting.
anapitia maumivu.
And I said, I don't know that I'm going to do that again.
Na nikasema sijui kama ninaweza hii maombi tena.
But I tell you today, someone that was listening,
Lakini nakwambia leo kuna mtu alikuwa anasikia, na huyo alikuwa Yesu Kristo.
and that was Jesus Christ. He touched her heart.
Amen. Aligusa moyo wake na aliokoka hiyo siku.
She was saved that day. And every time I've gone back, she always looks for me
Na kila saa nikirudia, huyu mama ananitafutaka na ananiambia kwamba maisha yanaendelea kuwa vizuri.
and tells me life is going better. That's the God we serve.
Hiyo ni Mungu ambapo tunayemuomba.
God changes our lives.
Mungu anabadilishaka maisha yetu.
And all Mrs. Zebedee was wanting
Na yale ambapo huyu mama alikuwa anatamani,
was not that just her kids would enjoy the presence of God.
hakutaka tu watoto wake wapende tu uwepo wa Mungu,
They would be faithful to his house.
lakini waendelee kuwa waaminifu ndani ya nyumba yake
But they would reach out into their world and tell people about Jesus Christ.
na waende ulimwengu wote kuambia watu kwa ajili ya Yesu Kristo.
She had big expectations.
Alikuwa na shabaha kubwa sana.
I play the piano.
Mimi najua kupiga nini keyboard.
And I was 13 years old.
Nilianza kupiga sana nilikuwa na miaka 13.
And my dad said I'd had 1 year of lessons.
Na baba yangu aliniambia kwamba nina miaka moja tu ya kujifunza.
And my father was the pastor of the church.
Kwa hiyo alikuwa mchungaji wa kanisa.
He said, we don't have a piano player next, so next week you're playing.
Aliniambia kwamba hatuna mpigaji wa keyboard, kwa hiyo wewe ndio utaipiga.
I was only 13.
Nilikuwa tu na miaka 13.
And I thought, of course I can do that.
Na nikajiambia kwamba kweli najua kupiga.
I can't even imagine how bad it was.
Sijue hata kama ilikuwa ye.
And I'm still playing the piano today, hopefully better.
Hadi sasa nazidi kuipiga.
But I wanted my daughter Summer to play the piano.
Lakini nilitamani sana kuona mtoto wangu akiipiga.
I said, Summer, don't you want to play the piano?
Nilimwambia kweli hautaki kupiga piano?
She didn't choose to play the piano,
Hakupenda kuipiga.
but she sings beautifully.
Lakini anajua kuimba zaidi sana.
And she uses her giftings for God.
Na anatumia zawadi yake kwa ajili ya Yesu Kristo.
See, this is what Mrs. Zebedee was wanting. Just use what God has given you and use it for him.
Hii ni vitu ambavyo mamake na Zubedi alikuwa anatamani kwa ajili ya watoto wake.
I was talking to a pastor one time of a church.
Kuna muda mmoja nilikuwa naongea na mchungaji.
He said they went 2 years in the church without any music.
Alisema kwamba walifanya ibada kwa miaka miwili bila vyombo chochote.
They just sing with no music.
Walikuwa naimba tu bila vyombo.
2 years later, they found out one of the women in the congregation could play the piano.
Kisha miaka miwili waligundua kwamba kuna mama katikati ya ibada mwenye anajua kupiga keyboard.
That pastor said, I was very upset.
Huyo mchungaji alisema kwamba nimekasirika sana.
And he went to her and said, why didn't you tell us you could play the piano?
Akamuuliza, kwa nini hakutuambia kwamba unajua kupiga keyboard?
She said, nobody asked me.
Akasema hakuna mtu mmoja aliniuliza.
He said, I got even madder.
Huyu mchungaji akasema kwamba nimekasirika sana.
Because he said, this walk with Jesus Christ
Akasema hii safari pamoja na Yesu Kristo
is to use the giftings that God has given us,
ni kutumia zawadi ambapo Mungu ametupatia,
because we're all for promoting the kingdom of God.
kwa sababu sisi wote tuko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Amen? We are.
Amen.
We have men in our church,
Kuna wababa ndani ya kanisa yetu
and they serve in the capacity of mowing the church lawn.
na wanatumika kwenye sehemu ya kukata majani ya kanisa.
There's many of them.
Kuna wababa wengi.
Our church lawn is huge.
Kweli kanisa yetu iko kubwa sana.
But my husband is on that list.
Na mume wangu pia iko ndani ya hiyo list.
And when my husband mows the lawn,
Na saa mume wangu akikata majani
he takes a weed eater. Do you know what that is? Something and trims everything. He mows and then he trims.
anaikataka kila sehemu.
And people will say, I know Pastor Stan mowed the lawn
Na watu watasema najua kwamba Pastor Stan alikata hii pori kwa sababu inafanana vizuri.
because it looks good. And then we have other men
Na tuna wababa wengine ambao wanakata majani
that mow the lawn. And when you mow the lawn, you want to mow the lawn toward the rocks and the grass, not toward the sidewalk.
na sasa huko unaikata hauendake juu ya jiwe, unaifanya pembeni.
So the sidewalks always have to be swept.
Kwa hiyo njia ya pembeni inabidi uifagie ukimaliza.
So yesterday we had a meeting at church.
Kwa hiyo jana tulikuwa na meeting kanisani, nilifika mapema
I got there early, and all over the sidewalk, all over the porch was dead grass.
na kwa njia ya pembeni yote ilijaa na majani.
And I said, why do they do that?
Na nikasema kwa nini hao wababa wanafanya hiki?
And I thought, I'm going to make the best of this
Na kwa hiyo nilikuwa najifikiria kwamba kweli nitaenda
Je vais rendre ça beau.
I'm going to work on my jewels and my crown today.
nifagie.
Je me suis dit, je vais faire mon travail
Nitafanya kazi yangu leo.
And I got the broom and I swept it.
aujourd'hui.
Nikakamata kifagio nikaanza ifagia.
J'ai pris mes balais, j'ai commencé à balayer.
And I did it as unto the Lord.
Nilifanya kwa ajili ya Bwana.
Je l'ai fait pour le Seigneur.
I did say, God, you see that I'm doing this.
Nilisema Mungu, naona niko naifanya hii kazi.
Toi, je fais ça.
It's a joy to me to serve the Lord, to serve.
Kweli ni furaha kwangu kumtumikia Mungu.
My husband and I went recently to watch a movie called The Great Awakening.
Mimi na mume wangu tulienda angalia movie yenye inaitwa Uamsho.
Intitulé.
You may be familiar with this, but it's the Reverend George Whitefield
Peut-être que vous avez vu ce film.
Kuna watu ambapo wanaijua hii movie.
that united a whole generation for Christ
Ni baba mwenyewe alitangaza injili.
C'est un papa qui enseigne à toutes les générations.
as he preached.
Alitangaza injili sehemu popote.
Now, as I watched that movie, I was crying, my husband and I, all the way through the movie.
Na sasa tulikuwa naangalia hiyo movie, nilikuwa nalia sana.
Voyons ces films-là, on était en train de pleurer
And I will never leave my mark the way that man did.
Et je me rappelle la façon dont
Sitaacha nini yangu kama gisi yule baba alifanya.
But I am going to leave a mark
c'est là était en train de faire.
Lakini nitaendelea kuacha
Mais je me suis dit, je vais laisser une
with my
sehemu
marque
family, with the church that God has entrusted me with, with the women of the district here.
pamoja na familia yangu, pamoja na kanisa ambapo Mungu amenipa, kwa wamama wote ambapo wako hii sehemu.
avec les femmes de ce
You see, that should be our goal, to change things,
Ça doit venir objectif
Nini shabaha yetu ni kubadilisha vitu, ni kubadilisha ulimwengu
to change our world, and make a mark
na kuachilia nini marke
laisser une marque
for Jesus Christ.
kwa ajili ya jina ya Yesu Kristo.
Recently, my mother went with me to a speaking engagement.
Mama yangu alikuja nami sehemu ya kuongea,
Récemment, je suis parti avec ma maman.
And when we were done, I was done speaking, we were on our way home in the car.
na sasa tulimaliza ongea, tulikuwa narudia nyumbani.
Quand on a fini à parler, on rentre à la maison.
She said, Sherry,
Elle m'a dit,
Akaniambia, Mama Sherry,
this is what I wanted to save you from so you could do the work of the Lord.
ça c'est ce que je voulais faire pour toi, pour que tu puisses
hii ni jambo ambapo nilitaka nikuokoe ndani kusudi
She was
servir le
ufanye kazi ya Mungu.
saying, I know you had a strict upbringing and we had high standards.
Seigneur.
Alikuwa anasema kweli tuliwakomalisha ndani ya njia nzuri,
Nous vous avions fait grandir dans un bon chemin.
But she said, this is what I wanted to save you from so you could preach the word.
Et voilà, je voulais que tu enseignes la parole.
kwa sababu nilikuwa nataka nikukomboe ndani ya ulimwengu kusudi uhubiri neno la Mungu.
In the movie, George Whitefield,
Ndani ya hiyo movie,
Et dans ce film-là dont je dis,
he was a man that had went to college
ule baba alienda ku
c'était un monsieur qui est parti à l'école.
to be a, you know, he wanted to be a star, a movie star, whatever they were in those
college,
Il voulait être une star.
days, but that's what he wanted to be,
alikuwa anataka huyo baba alikuwa anataka kuwa msejazi wa movie.
an actor. But you know what happened the minute he heard the gospel of Jesus Christ?
Mais il a écouté la parole
Lakini kwa mara ya kwanza sasa alisikia neno la Yesu Kristo.
That someone changed, that someone told him about Jesus.
quelqu'un lui a parlé de Jésus-Christ.
Kuna mtu ambapo alimwambia kwa ajili ya Yesu Kristo,
And it changed everything in his life.
na ilibadilisha kila jambo ndani ya maisha yake.
Et cela a changé toutes choses dans
He went on during that time to reach a nation for Jesus Christ.
Pendant ce temps-là, il est parti et enseigner la parole de
Kuanzia hiyo siku aliendelea kuenda kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Benjamin Franklin was saved under his ministry.
Dieu dans des nations.
Kuna baba anaitwa Benjamin Franklin aliokoka kwa ajili ya
Bien,
And it changed everything in
huduma yake,
il a été sauvé à cause de
the way we do America.
na ilibadilisha jinsi ambapo tunaendesha Amerika.
ce
That's what God wants us to do.
Hiyo ndio ambapo Mungu anataka tufanye.
Voilà ce que Dieu veut que nous puissions faire.
I don't want to just make it through heaven's door.
Sitaki tu niingie ndani ya mlango ya mbingu.
Je ne voudrais pas rater
It would be okay with me if Jesus came back and I was sweeping the front porch of the church.
les portes du ciel. Je serais content si Jésus revient et
Yo, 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 yes, yes.
It would be okay with
me trouve en train de
Amen, amen.
me when Jesus returns if I was sweeping.
balayer.
Itakuwa sawa kwangu kama Yesu akirudia na niko nahubiri kwenye milango.
I would love for him to come back in the middle of me telling someone about him and they had just accepted him as their Savior.
Nitapenda sana akirudia na nikutane niko naongea na mtu kwa ajili yake.
Amen, amen.
Do you want to serve him today?
Unataka
Vous voulez le servir?
Do you want to tell people about him today?
kumtumikia leo? Unataka kuambia watu kwa ajili yake leo?
It's time for us to be productive in the kingdom of
C'est le moment pour nous
Ni saa ya
God.
d'être productifs dans le royaume de Dieu.
sisi kutumika ndani ya ufalme wa Mungu.
You may say today, now I was in church this morning.
Unaweza sema leo
This is the same sermon that I spoke, only differently.
Amen.
nilikuwa kanisani hii asubuhi na nilihubiri hii neno.
J'étais dans l'église aujourd'hui et j'ai enseigné cette même parole.
And one of my friends that I went to high school with,
Kuna rafiki yangu mwenyewe tulisoma naye,
Un ami avec qui je suis
I knew she was uncomfortable.
je sais qu'elle n'était pas contente.
nilijua kwamba hakujisikia vizuri,
And as I left the church and I went, the I left the service.
Et quand je suis
Na saa nilitoka kwenye ibada, nilienda nyuma ya kanisa.
I went to the back of the building. She said to me, "Did you have to preach at me today?"
Akaniambia, kweli ni sawa kunihubiria mimi leo?
And I said, "You need to think about it."
Na nikamwambia, oh, uende uifikirie kweli.
And she said, "I will."
Akasema kweli nitaifikiria.
That's all we have to do is tell people about Jesus Christ.
Hiyo ndio inabidi tufanye, kuambia watu kwa ajili ya Yesu Kristo.
It is so easy for me to talk about my granddaughters
Kweli naweza ongelea watoto wangu kila saa kwa sababu nawapenda.
because I love them. And they sing, oh, they're amazing singers.
Wanaimba, ni waimbaji wazuri na wanaimba kwa ajili ya Kristo.
And they sing for Jesus. It's so easy for me to talk about my son-in-law, Doug,
Ni rahisi kuongea mlekazi wangu kwa sababu ananipenda.
because he loves me. He treats me with respect.
Ananipenda sana.
It's so easy for me to talk about my daughter.
Ni rahisi kuongelea mtoto wangu.
She's one of the greatest women I've ever met.
Ni mama mzuri sana.
And it's, oh, don't I love, as of a few weeks, as of last week, my husband and I have been married 50 years.
Wiki ambapo ilipita, mimi na mume wangu tumeishi kwenye ndoa miaka
It hasn't been perfect.
50.
It hasn't been a perfect marriage
Kweli
because he has to live with me.
ndoa yetu ina mchongo kwa sababu tunaishi pamoja.
But it's just like the relationship with Jesus Christ.
Lakini ni kama mahusiano yetu na Yesu Kristo.
It's not a party every day.
Sio tu fete kila siku.
Things happen.
Kuna vitu ambapo tunapitia, maisha inapitika, lakini Yesu yupo pale kila saa.
Life happens. But Jesus is always there.
Amen.
I want to tell a story you might about myself.
Nataka niongelee historia kidogo kwa ajili yangu.
My father died several years ago.
Baba yangu alikufa,
He was a minister of the gospel.
alikuwa mchungaji wa neno.
And when my dad said to me when he was dying, he said, "I would like to have one more spring with your mom."
Wakati ambapo alikaribia kufa, aliniambia kwamba kweli natamani kukua tu na mwezi mmoja na mama yako.
So that meant my dad would live 1 year longer.
Kwa hiyo hiyo ilimaanisha kwamba babangu ilibidi aishi miaka moja tena,
Well, my dad didn't live 1 year longer.
lakini hakuishi.
And when my dad passed away, I was bitter.
Na wakati ambapo alifariki, nilisikia uchungu sana.
I was actually mad at God.
Nilimkasirikia Mungu.
And I remember talking to God
Na nakumbuka nilipokuwa naongea na Mungu, nikamwambia kwa nini hakujibu maombi yangu?
and saying, "Why didn't you answer my prayer?" And every couple that I would see, a husband and wife together that were a husband and wife together that were my parents' age,
Na kila saa nikiona mke na mume ambapo wako sawa na miaka wazazi wangu,
I would say to God, "Why couldn't my dad and mom enjoy life together?"
ninamwambia Mungu kila saa, kwa nini mimi baba yangu na mamangu, kwa nini hawakuishi maisha kama yao?
I'll never forget the Sunday morning that my husband was preaching.
Siwezi sahau, kuna Sunday moja ambapo mume wangu alikuwa anahubiri.
He said in his sermon,
Alisema kwenye neno ambapo alikuwa anahubiri,
"Someone here has unforgiveness in their heart,
kuna mtu mmoja hapa ana moyo wa kutokusamehe,
and you're holding something that you don't need to hold against God."
na huko nashikilia vitu ambapo haubidi kuyashikilia kwa ajili ya Mungu.
Well, I lifted my shoulders up and I said, "How dare him preach against me
Kwa hiyo nikamkasirikia, nikasema kwa nini iko na hubiri mimi ndani ya kanisa?
in church? I'm the pastor's wife."
Mimi ni mke wake.
I said those things. It aggravated me.
Kuna muda ambapo nasema hiyo neno,
But I told this story today because I felt I should tell this story to someone.
lakini niko nasema historia leo kwa sababu najisikia kuiambia mtu mmoja.
But as I sat there,
Lakini sasa nilikala kwa hiyo kiti,
and he kept talking about it again and again,
aliendelea kuisema tena na tena.
I said to God, "I'm ready. I'm sorry that I've acted ugly.
Nikamwambia Mungu unisamehe sana
And I'm going to ask you to forgive me for doubting you and not trusting you."
na ninaomba unisamehe sana kwa kutokukubali.
I can tell you today that I serve a God that I can trust and that you can trust.
Naweza kukwambia leo kweli namtumikia Mungu ambapo naye muamini.
James and John were the sons of Zebedee, Mrs. Zebedee, James and John.
Yakobo na Yohana walikuwa watoto wa
The Bible tells us what happened to them.
Biblia inatuambia kwamba yale ambapo iliyowatokea,
Ce qui les est arrivé, les enfants de Zébédée,
they trusted God,
walimtumainia Mungu,
ils ont cru à Dieu, ils ont cru à qui
they trusted who Jesus was,
waliamini Yesu Kristo
était Jésus-Christ
and they went on to be faithful leaders and
et ils
na
followers of Jesus Christ.
sont finis par devenir des leaders fidèles de Jésus-Christ.
waliendelea kuwa wanafunzi waaminifu.
God honors faithfulness.
Et Jésus-Christ donne l'honneur aux gens qui sont fidèles à lui.
Mungu anaheshimisha uaminifu.
And Mrs. Zebedee, as a woman, a mother that loved her children,
Et l'épouse de Zébédée, celle qui aimait ses
Na huyu mama alikuwa mama ambapo anapenda watoto
she
enfants, qui
wake.
was a faithful servant of Jesus
aimait ses enfants, elle était
Alikuwa mama ambapo
Christ.
fidèle serviteur de Jésus-Christ.
anamtumikia Yesu kwa uaminifu.
The Bible tells us she was at the crucifixion,
Biblia inatuambia kwamba alikuwa saa Yesu alikuwa kwenye
La Bible nous dit qu'elle était là quand Jésus-Christ était
and she knew that
msalaba,
crucifié sur la croix.
Jesus rose from the dead 3 days later.
Et elle a su quand Jésus-Christ était ressuscité le lendemain.
na alijua kwamba Yesu alitoka kwenye kaburi kabla ya siku ya tatu.
It is a love, a mother's love sacrifices for their children
Upendo wa mama ni upendo ambapo mama anajitoa kwa ajili ya watoto wake
C'est l'amour de maman, c'est un amour de sacrifice pour ses enfants.
over and over again.
tena na tena.
Tous les jours.
I'd like to close in telling you a story.
Je voudrais finir en vous disant cette histoire.
Nataka nimalize na kukuambia historia.
This story is about Solomon Rosenberg and his family.
C'est l'histoire de Salomon.
Historia ni kwa ajili ya baba mmoja ambapo anaitwa Solomon.
It was during World War II
C'était pendant la guerre, Deuxième Guerre mondiale.
Ilikuwa saa ya vita ya pili, asante.
and the Holocaust that took millions of people that died during this time.
Wakati ambapo watu wengi walifariki.
Et c'était le moment où tout le monde était mort.
Millions of people died during that time.
Des millions de personnes étaient mortes.
Watu wengi walifariki kwa muda.
They were put in a Nazi concentration camp, in a Nazi camp.
Waliwekewa kwenye camp moja
On était en train de mettre des morts dans un camp.
They were prisoners.
na walikuwa kama waprisoner.
And the only way you would stay alive is if you were healthy enough to work.
Na njia moja tu ambapo unaweza kubaki na uhai ni kama una nguvu ya kutumika.
Façon, pendant la guerre, la meilleure façon de rester en vie, c'est seulement si tu peux travailler.
During this time, Mr.
Kwa hiyo saa
Rosenberg saw his parents be led to their death
kuna mama moja anaitwa Rosenberg aliona wazazi wake wakiwapeleka kuwaua
Monsieur Rosenberg, il a vu ses parents mourir
because they got older and they couldn't work anymore.
kwa sababu walikuwa wameshakuwa wazee na hawana nguvu ya kutumika.
parce qu'ils étaient vieux et ne pouvaient pas marcher.
And his youngest son's name was David.
Et son fils, c'était David.
Na mtoto wake wa mwisho aliitwa Daudi.
And Mr. Rosenberg said in his mind, and as he prayed to God, he said he won't get to live long because he can't work.
Et le monsieur-là, il s'est dit, il ne peut pas vivre aussi longtemps parce qu'il ne sait pas travailler.
Na huyu mama akasema kwamba huyu mtoto hawezi kuishi miaka zaidi kwa sababu hana nguvu ya kutumika.
So every day they would think and pray to God for letting them live one more day.
Kila siku wakiamka walikuwa naomba na wakimshukuru Mungu kwa kuwapatia siku ingine.
Alors tous les jours, ils étaient en train de se réveiller en priant pour que Dieu leur donne un jours à survivre.
But one day they took the little boy, and his name was David.
Lakini siku moja walikamata huyu mtoto jina yake Daudi,
Un jour, ils ont pris cet enfant-là, David.
And he asked his older son,
na aliuliza kijana wake wa mkubwa.
Il a demandé à son grand fils,
he said, "Tell me it's not true.
Akasema, uniambie kwamba sio kweli
dis-moi que c'est pas vrai.
What's happened to David?"
vitu ambapo wanaenda kufanyia
Qu'est-ce qui arrive à David?
And his son said David had to go with them today because he couldn't work anymore.
Daudi. Na wakamwambia kwamba Daudi ilibidi wamuue kwa sababu hana nguvu ya kutumika.
Et c'était que David devrait partir avec lui. On devrait le tuer parce qu'il ne pouvait pas travailler.
And Mr. Rosenberg said, "Well, where's your mother?"
Na huyu mama Rosenberg akasema, basi mama yako yuko wapi?
Et cette maman a demandé où est ta maman?
He said little David was crying.
Anasema kwamba Daudi alikuwa analia.
Le petit David était en train de pleurer.
And so our mom went with little David.
Kwa hiyo mama alienda na huyo mtoto Daudi,
Sa maman, la maman là est partie avec David.
And she gave up her life with her son
na alitoa maisha yake pamoja na mtoto wake
Et elle a donné sa vie, elle
because of love.
kwa sababu ya upendo.
a donné ses enfants à cause de l'amour.
That's what we do as mothers.
Et voilà ce que nous faisons en
Hii ni vitu ambapo tunafanya sisi kama
God
tant que maman.
mama.
hasn't asked us to do that, and I'm thankful for that.
Mungu hajatuuliza kufanya hiyo, na
Dieu ne nous a pas demandé de le
But
kweli
faire.
today that is what Jesus Christ did for us.
namshukuru.
Mais c'est ce que Jésus-Christ a fait.
Hii ni jambo ambapo Yesu Kristo alifanya kwa ajili yetu.
He gave his life
Il a donné sa vie
Alitoa maisha yake kusudi tuishi maisha ya milele mbinguni
so that we can live forever in heaven
la vie éternelle au ciel.
with him.
pamoja naye.
Are you thankful for that today?
Kweli unamshukuru kwa hayo leo.
Est-ce que remerciez-vous pour ça?
Life can get hard for me,
Maisha yanaweza kuwa vigumu,
La vie peut être difficile,
but I always know there's a better day coming.
lakini ninajua kwamba kuna siku njema ambapo inakuja.
mais je sais qu'il y a toujours un beau jour qui arrive.
Pastor, would it be okay for me to pray with them?
Je voudrais
If you could stand with me,
Mchungaji, naweza omba pamoja nani? Unaweza simama kusudi tuombe pamoja.
I'd like to pray with you today.
Je voudrais prier avec vous aujourd'hui.
Nataka tuombe pamoja.
I have found that motherhood is not me being perfect all the time.
Nimegundua kwamba kukuwa mama haimaanishi kwamba unaweza kila
Être maman ne
But
jambo.
signifie pas que tu peux tout faire.
one thing my kids can never doubt
Lakini kuna kitu moja ambapo watoto wangu
Mais une chose que mes enfants ne peuvent pas douter avec,
is my love for them.
hawawezi sahau, ni upendo wangu kwao.
c'est mon amour pour eux.
That as Mrs. Zebedee,
L'amour que la
Kama jinsi huyu mama
I
dame de
Zebedi,
want the best for them.
Zébédée avait pour ses enfants.
nataka vitu njema kwa ajili
Elle voulait
I have their best
yao.
que ses enfants puissent réussir.
interest at heart.
Ninatamani vitu vizuri kwa ajili ya
Elle veut le meilleur
And I feel
watoto wangu.
pour les enfants.
like if they were taking them away to die,
Hata kama walikuwa wanawapeleka kwenda
I could walk
Même si on voulait amener
kuwaua,
that walk with them.
ses enfants pour les tuer,
naweza tembea pamoja nao.
But we should never forget that's what Jesus Christ did for
Lakini
nous ne
us.
tusisahau ya kwamba Yesu Kristo alifanya hayo kwa ajili yetu.
devons jamais oublier que Jésus-Christ est mort pour nous.
That's what he did. Amen.
Hii ni jambo ambapo Yesu Kristo alifanya.
C'est le signe d'amour que
Let's pray.
Acha tuombe.
Jésus-Christ a fait pour nous.
Our Heavenly Father,
Prions.
Bwana Yesu,
I feel your presence here today.
nimesikia uwepo wako hapa.
First of all, we thank you most of all for your son
Kwanza tunakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako ambao alitoa maisha yake.
that gave his life. He gave his life for us so that we can live forever with him.
Alitoa maisha yake kwa ajili yetu kusudi tuishi milele pamoja naye.
But during the time before we meet him in heaven, we have a responsibility.
Lakini kabla tujakutana naye mbinguni, tumepewa saba.
It's important that our children know you.
Tumepewa kazi kujulisha watoto wetu kukujua wewe.
We are to teach them about you.
Inabidi tuwafundishe kwa ajili yako.
Your word says to teach them at all times about you.
Neno lako natuambia kwamba tuwafundishe kila saa kwa ajili yako.
We're to raise them up to know you.
Tuwakomalishe ndani ya njia ya ukweli.
And God, I pray that as we raise our children to love you,
Kwa hiyo Bwana, naomba tunavyowakomalisha kukupenda,
that they tell others about you.
wasaidie waambie wengine kwa ajili yako.
And God, I pray today your blessings on each and every mother that's here today.
Na Bwana, naomba leo baraka zako juu ya kila mama ambapo iko hapa.
It's not always easy to be a mother.
Kweli si kazi rahisi kukuwa mama.
If their hearts are hurting today, I pray that you would touch their hearts.
Kama moyo wao unavunjika leo, Baba, naomba uguse moyo wao.
I pray that you would meet their needs.
Naomba ukutane na mahitaji yao.
And most of all, I know that you love them more than anyone loves them.
Na zaidi ya yote, najua kwamba unawapenda zaidi ya kila kitu.
Bless their lives, we pray.
Bariki maisha yao ndani ya Yesu Kristo.
In Jesus' precious name. And all of God's children say,
Na sisi wote tunasema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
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 Yeah. Amen.
Amen.
We may be seated. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tumefikia wakati mwingine mzuri
It is just a good time. C'est le bon moment encore.
wa kuweza kusikia kingine kipindi kinachofuatia.
C'est le moment de continuer avec notre programme. Ni wakati tu tena tunaendelea na vipindi vingine.
Basi tunamkaribisha mama mchungaji
On va appeler notre maman.
katika kipindi chetu kingine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Da Asha haiko. Amen.
Amen.
Papa nisaidie. Hallelujah.
Amen.
Tunafika muda mzuri tu tena.
Nous arrivons au bon moment.
It is a good time. Tutaenda tu tena kusema asante kwa mama wetu.
Nous allons dire merci à nos mamans.
We say thank you so much, Mama, for the word.
Nous disons merci beaucoup à la maman pour la parole.
For the word, I just, two things touch me.
Et dans cette parole, deux choses m'ont touché.
Kuna vitu
Maneno mbili imenigusa.
kitu kia kwanza kenye kilinigusa, the first thing touch me.
La première chose qui m'a touché,
Mkisoma kwa hiyo Mathayo,
wakati mnaweza soma, quand vous lisez dans le livre de Matthieu,
on that Matthew it shows how Zebediah he asking Jesus his children they can be one this side and one another side.
dans la parole de Dieu, vous pouvez trouver la façon dont Zébédée a demandé à ses enfants d'être l'un de ses côtés et l'autre de l'autre côté. Yaani Zebede alihitaji watoto wake wakuwe ngambo moja ya mkono ya kushoto na mwingine kwa mkono ya kuume.
That to touch me a lot.
Na hiyo mambo imenigusa sana. Cela m'a beaucoup touché.
Because if you are a good mother,
Parce que si tu es une bonne maman, ukiwa mama mzuri,
you have just to ask good things for your children.
vous n'avez qu'à demander de très bonnes choses pour tes enfants.
Hallelujah.
Uko tu na neno nzuri ya kuombea watoto wako.
And the second things,
Et la deuxième chose,
Not our mother tell us,
Notre maman nous disait, neno cha pili mama yetu alikuwa akituambia,
it's not only to come here every day and sit
sikukuja hapa tu na ukae kwa kiti kila siku.
that you are a children of God.
Ndiyo inamaanisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
She begged us, please
Anatuomba tafadhali,
do something in the house of God.
faites quelque chose dans la maison du Seigneur. Fanya kitu, jambo fulani ndani ya nyumba ya Mungu.
She even show us how she's doing until now with his husband and his family.
Alituonyesha namna gani anaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka siku ya leo pamoja na mume wake.
Oh, Jesus. I feel like I should preach. Amen.
Ninajisikia kwamba ni ubiri kabisa. La maman était en train de nous prêcher du travail qu'elle est en train de faire aujourd'hui, jusqu'aujourd'hui, avec son mari.
But as women of this time.
Et nous les femmes d'aujourd'hui, sisi wanawake wa siku ya sasa.
Hey, okay. Amen. Eh?
Amen.
I don't want to talk. Hallelujah.
Amen.
Okay, tutaenda ku announcement yetu ya leo.
Nous avons passé aux annonces aujourd'hui.
We have just two things.
Nous avons juste deux choses. Tuko na mambo mbili tu.
On the Sunday coming,
Le dimanche à venir,
il y aura la Sainte Cène. There will be Holy Communion.
kutakuwa meza ya Bwana,
And Saturday,
na siku ya sita
we're going to have a prayer for all day.
tutakuwa na maombi kwa siku mzima. Nous aurons la prière pour toute la journée le samedi prochain et la Sainte Cène le dimanche prochain.
That's all.
Voilà tout.
Because our time is running away,
Sababu muda wetu unasonga sana.
we're going to just ask for all the kids to prepare the gift for the mothers.
Tunahitaji watoto wetu watayarishe zawadi kwa wamama. Nous allons demander à tous nos enfants de préparer leurs cadeaux pour leur maman.
If you bring something to your mother,
Si tu as amené quelque chose pour ta maman, kama umeleta kitu kwa mzazi wako, tafadhali uitayarishe, vous pouvez préparer.
just prepare it. We're going to call all the mothers here.
Et nous allons appeler toutes les mamans ici. Tutaita wamama wote hapa mbele.
All the mothers come here in the front.
Wamama wote tafadhali tupite mbele. Tous les mamans passez devant, s'il vous plaît.
All the mothers
Toutes les mamans, s'il vous plaît, passez devant. Wamama wote tupite mbele.
come here in the front.
Wamama wote tupite mbele tafadhali.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah. Amen, amen. Wamama karibu, wamama wote karibu.
Amen.
All the mothers, please.
S'il vous plaît, nous demandons à toutes les mamans de passer devant.
Our time is running away. All the mothers, come in the front.
Tunahitaji wamama wote kupita mbele, tafadhali mfike mbele.
Amen.
Amen.
Hata kama una mtoto usijali, we kuya tu. Kama uko mama, we kuya tu.
Hata kama même si tu n'as pas d'enfant,
Even though you don't have a kid, just come in the front. We love you. If you are just a mother, a mother, a mother, a mother, all the mothers.
venez s'il vous plaît, nous voulons vous reconnaître. Kama wewe ni mama, tafadhali pita mbele. Wamama wote tafadhali tupite mbele.
Dana, Dana, hapana weye. Mama Mangeta karibu, hapana da Asha. Da Asha ni dada, Dana ni dada.
Wamama.
Hapana, ni badada bale tutabaoesha kesho na malushungi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Noa ateyaki bango, baboyaki koyoka, balingaki komela, petolanga masanga, kindumba batika te, moyibi elobi ngai oyo. Lukuta ekoma laissez-passer ya bato na mokili, escroquerie yeye, escroquerie mpona kozwa na mokolo eyaka, yoka ndenge babanda kolela, yaya Noa.
Yeah.
Oh, yaya Noa. Oh, yaya Noa. Noe, yaya, Noa, tudikudile Noa. Yaya Noa. Noe, yaya, yaya Noa. Noe, yaya, yaya Noa.
Na mama yake.
Nous demandons aux enfants, chaque enfant, kila mtoto mwenye ako na mama yake.
Mbele ya watoto kuanza, mtasubiria papa wetu iko na kitu kimoja.
Na kabla, okay, avant que les enfants passent devant, nous voudrions, tulitaka kushukuru wa mama wetu sana. Kama gisi tumefunzwa leo, hakuna upendo kubwa kushinda ya mama.
Il n'y a pas une grande amour plus que mama.
Et les plus grands modèles de l'amour, c'est Jésus-Christ, c'est lui qui a donné sa vie.
Na mfano wa mzuri sana mkubwa ni kwa Yesu Kristo mwenye Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa kutuonesha upendo wake.
Et après Jésus-Christ, une autre personne qui peut prouver l'amour, le vrai amour, c'est nos mamans.
Na mwingine mwenye anaweza kutuonesha upendo wa mzuri wa kweli ni mama zetu.
L'amour maternel.
Aya, upendo wa kimama.
Wamama wanapoteza usingizi, wako tayari kujinyima kila kitu kwa ajili ya watoto wao.
Nos mamans se privent de beaucoup de choses seulement à cause de leurs enfants.
Na leo tulitaka kuonyesha mfano mzuri ya kuleta shukrani sana kwa yote ambayo mnaendelea kufanya kwa ajili ya watoto wenu.
C'est pour cela aujourd'hui on voulait vous donner notre cadeau pour ce que vous faites dans notre vie.
Na hapa kuna envelope tu, ni gift card, inaitwa gift card,
Il y a des enveloppes là-bas qu'on a mis quelque chose.
na tutarudisha kwa wamama kwa sinye ya upendo wetu kwenu.
On va donner à nos mamans un signe d'amour seulement.
Mama Butoto, Mama Kibibi, Mama Marie, Mama Pendeki Fini, Mama Claudine Takiri Timana, Mama Riziki Kaya, tutarudisha kwa papa, atampelekea mama. Asante sana, happy Mother's Day. Mama Magdalene Nalombwe, Mama Magdalene, Mama Minje,
Amen.
Tate kwa Tate, Mama Rehema, Mama Nyota. Mama Rehema iko wapi? Mwongozi wetu yuko wapi?
Mama Rehema.
Ako nje. Yake tamkuta hapa, yeye ni msimamizi wetu wa leo. Mama Judith, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mama Mangeta, Mama Nathalie na Mama hivi, tunawashukuru sana kwa kazi ya wamama ambao mnafanya, na
On dit merci à toutes les mamans.
kwetu sisi mnaendelea kubaki mifano ya wamama wazuri, na hitaji yetu ni kwamba Mungu aendelee kuwabariki sana.
Vous êtes nos modèles. Notre prière est seulement que Dieu vous bénisse.
Sasa hiyo envelope ni envelope ambayo imetolewa na kanisa kwa,
Ces enveloppes que vous voyez, c'est l'église qui a donné ça.
na tunaleta shukrani sana kwa pasta kwa usimamizi wa kila kitu,
Et que Dieu vous bénisse et qu'il bénisse aussi notre pasteur.
na pia Mungu aendelee kuwabariki ninyi nyote.
Et que Dieu vous bénisse. Amen. Kwa hiyo sasa tutaalika watoto wenye wako na magifti na bandugu, mtu kamate mapicha, eh?
Mama, envelope yako iko pale.
Mtu kamate mapicha muoneshe makado zetu. Ukifungula envelope usiangushe vingine, ni ma surprise.